This situation from our reporter Victor Ogale is following up on the events at the Lake Nakuru, which is the scene of the incident this morning. Victor, what more do you have for us?
Well, I've managed to get a few witnesses who were here when the crash happened, and they just are going to help us just paint a picture of what they really saw which happened. Habari ya asubuhi, labda tu tueleze ulishuhudia nini ama uliona nini?
Mi kitu yenye nilisikia, nilikuwa kwa nyumba, nikasikia mgurumo kubwa. Sa after then, my friend akaniita, akaniambia ati ameshuhudia, ameona ndege ikianguka kwa maji. Sa after hapo, sa ndio tukatoka, tukakuja hivi.
Uki,
Tukakujiwa na maaskari wakatuambia tukuje tuwasaidie. Yeah.
so ukisema ulikuwa kwa nyumba, labda ulikuwa manyumba direction gani ama mtaa gani, labda tu tuelezee.
Hapa tu karibu na Game Park, tunaishi tu hapa karibu kwa fence. Yeah. Sa ye after vile aliona alikimbia kwa ofisi akaenda akaripoti. Sa kwenda kuripoti kukaka dakika ka 30 minutes sa ndio maaskari wakakuja. Yeah.
Wacha nizungumze na mwenzako, karibia, songa tu karibu, labda tuelezee tu ni nini uliona ama nini ulishuhudia kama mwenzako alivyosema.
Majina naitwa Milwambui. Ilikuwa mwendo ya saa 1 asubuhi wakati nilisikia ndege na nikatoka nje ya gate kuangalia hiyo ndege juu ilikuwa na mgurumo kubwa, na vile nilitoka niliona ikiwa side ya lake. Nikaangalia juu hiyo ndege ilikuwa inaenda tena inapaa juu once. Vile ilipaa juu mimi nikasimama nione nini, kama ni mtu anajifunza ndege ama nini.
Ngoja ngoja, unamaanisha ilikuwa inapanda juu inashuka, inapanda inashuka?
Ilikuwa inaenda kilomita kiasi tena inapanda juu tu once. Vile imepaa juu tena inageuka. Sasa ikigeuka ilikuja side ya mlima ikakuja ikaenda ikaenda mpaka nikaacha kuona ndege, sasa naona indicator peke yake. Mi nikasimama hapo mpaka saa sasa yenye ilirudi side ya lake. Vile ilirudi side ya lake ikakuja ikakaribia maji kabisa, ikaanguka kwa maji na ikanyamaza.
So, so labda kwa mtazamo wako ama kwa estimation yako, unaona labda pile ilikaa hewani ikiyumbayumba kama kwa dakika ngapi hivi kabla msikie sauti kwa maji?
Haikutoa sauti tena. Kwa kuyumbayumba haikuyumbayumba hata kidogo. Ilikuwa inaenda tu ilikuwa inaenda tu vizuri, haikuyumbayumba hata kidogo. Eh.
So ilichukua muda gani kabla wakati ulipoanza kusikia ikiguruma hivyo, ilikuwa inaguruma hadi ilipoanguka ndani ya maji?
Haikuchukua hata 30 seconds, dakika 30 haikumaliza. Juu sasa mi najua ndege inaenda faster. Ilienda sasa mi lazima tu kuangalia juu nilikuwa na mafua manguo, nikatoka nje kujiangalilia. Vile niliona imeland chini na imeanguka chini, si nika.